والعيون متشوفة إلى بروز، متشوقة إلى التقاط جواهر الكنوز. وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة، معلنة
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Walladhi zaka lisanahu faqal wama yantiqu anil hawa ba'dama zakka jalisahu faqala 'allamahu shadidul quwa fazakka fuadahu faqal ma kadhaba al-fuadu ma ra'a وزكى بصره فقال ما زاغ البصر وما طغى وزكاه كله فقال وإنك لعلى خلق عظيم. صلوا على طه. أحب الصالحين ولست منهم لعلي أن أنال بهم الشفاعة وأكره من تجارته المعاصي وإن كنا سواء في البقاع. Hapa si makamu yangu, kuna maustadhi walinisomesha kama huyo mwenye kunituza ustadhi wangu kabisa, na mimi ni mwanafunzi, sina hadhi ya kusimama mbele yenu, lakini nimesimama kwa kufuata amri, na tutazungumza yale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuzungumza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka ifike daraja ya kumpenda ni mpaka umjue. Ikiwa humjui Mtume Muhammad ni nani, huwezi kumpenda. Utambue kazi aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utambue miujiza aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio utajua kwamba huyu ni basharun la kalbashar. Leo watu wanaona kwamba wao na Mtume Muhammad ni sawa.
Ni sawa sawa. Kazi aliyofanya Mtume ni kazi kubwa sana, na hatuna cha kumlipa. Alipigania hii dini, akahakikisha hii dini lazima itatufikia, na leo imetufikia. Mimi na wewe twajua kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ametutoa katika giza akatupeleka katika mwangaza. Ametutoa katika ujinga ametupeleka katika ilmu ya nuru. Ametutoa katika unyama akatuleta katika binadamu. Lao si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungekuwa kama wanyama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima tumsifu. Ukikasirika usikasirike, shauri yako. Sisi na Mtume na Mtume na sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mahaba yake kwetu, katika hadithi tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mathali wa mathalukum kamathali rajulin istawqada nara, mfano wangu mimi na mfano wako nyinyi umati wangu ni kama mfano wa mtu amewasha moto. Fajala aljanadib yaqauna fiha, ikawa kuna vile vijududu vinazunguka katika moto vinaingia katika ule moto. Wa ana akhidhun bihujuzikum, Mtume anasema anawazuia wale vijidudu wasiingie katika moto. Wa antum taflituna min yadi, lakini nyinyi munaniponyoka mikononi mwangu. Mfano wetu ni kama wale vijidudu wanaingia katika moto. Aliyewasha moto ni Iblis laanatullahi alayhi, lakini kwa hali yoyote Mtume anatuzuia tusiingie motoni, lakini sisi tunakwenda tunajiingiza mzima mzima. Milango ya pepo iko wazi, ya motoni imefungwa. Sisi tunaacha milango iliyo wazi, tunaenda kubisha mlango uliofungwa motoni. Mahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu, aliwaambia masahaba, hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum, uhai wangu ni bora kwenu nyinyi na kufa kwangu pia ni bora kwenu nyinyi. Tuhdathuna wa yuhdathu lakum, kwamba mimi niko na nyinyi hai masahaba, munaniuliza maswali na mimi nawajibu maswali, lakini nitakapokuwa mimi nimekufa, turadhu alayya a'malakum, Naletewa amali zenu zile mnazozifanya. Fa in raaitu khairan hamidtullah, nikiona amali zinazozifanya ni za khairi nasema alhamdulillah. Wa in raaitu sharran istaghfara lakum, na nikiona kwamba amali zenu ni za shari namuomba Mwenyezi Mungu awasamehe. Sallu ala Muhammad. Wewe unataka nini tena wakati mtume mwenyewe anakuombea msamaha akiwa tayari ashakufa yuko kaburini, na kesho siku ya kiyama pia atakutetea. Leo hii wewe utuambie kwamba kumsifu mtume ni bid'a, utuambie kumsifu mtume haifai, utuambie kwamba maulidi hayafai. Swali tunalokuuliza, ikiwa maulidi hayafai, yanayofaa ni yapi? Badala ya maulidi tufanye lipi? Muje mtujibu kwamba ikiwa haya maulidi hayafai, yale yanayofaa ni yapi? Ikiwa Mtume Muhammad anatutetea tayari akiwa yuko kaburini, anatutetea akiwa tumefika katika sirat, tuko katika sirat tunavuka, Mtume amesimama kando ya sirat anaomba, ya Rabbi sallim sallim, ya Rabbi ummati wangu wape salama wapate kuvuka sirat kwa salama. Vipi leo sisi tusimpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Baada ya kumpenda Mtume kuna kumfuata. Tusimpende Mtume kwa maneno kisha tusimfuate. Tukiulizana hapa, nani anampenda Mtume? Kila mtu atainua mikono. Nani anayemfuata Mtume sunna zake? Huko ndo kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya sisi kutojibiwa dua zetu, moja ya sababu aliyotoa Ibrahim ibn Adham alisema, zaamtum annakum tuhibbuna rasulallah walakin taraktu sunanahu wa atharahu. Tunadai tunampenda Mtume Muhammad, lakini tumeacha sunna zake na tumeacha athari zake. Leo hii lau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwa ni mgeni wako kwa siku tatu ndani ya nyumba yako, una hakika Mtume atafurahishwa na maisha unayoishi nyumbani kwako? Je, Mtume atafurahishwa mafungamano yako na watoto wako? Ama nyumba itatiwa Qur'ani ndani yake ama ni muziki masaa 24? Hili ni swali kila mtu ataka ajiulize. Ukifika nyumbani, chukulia kwamba Mtume Muhammad ni mgeni wangu siku ya leo. Je, atapendezwa na maisha ninayoishi mimi kama Muislamu? Je, ataona ile dini aliyopigania mpaka akapasuliwa uso wake, akavunjwa meno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, hiyo dini umeifanyia kazi? Bali linsanu ala nafsihi basira. Hilo swali utajiuliza mwenyewe na utajijibu mwenyewe. Uangalie ikiwa unafuata sunna za Mtume Muhammad, endelea nazo na uzidishe. Ikiwa una mapungufu, rekebisha katika mapungufu yako. Chukulia kwamba Mtume yuko wewe nawe hadhir, uko na yeye nyumbani mwako, fuata silsila ya Kiislamu, fuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kimalizia, tuangalie aqwalul ulama kuhusu maulidi. Maulama wanasemaje kuhusu maulidi? Al ulama warathatul anbiya, hawa maulama ndio wamewarithi mitume. Ibn Taymiyyah ambaye ni shekhe mkubwa wa Kiwahabi anasema katika kitabu chake Iqtidau Sirat al-Mustaqim, fata'dhimu al-maulid wa ittikhadhuhu musiman qad yaf'aluhu ba'dhu an-nas wa yakunu fihi ajrun adhim. Anasema Ibn Taymiyyah, haya maulidi qad yaf'aluhu ba'dhu an-nas, wanafanya baadhi ya watu na wanayafanya kwa msimu kama tunavyofanya sisi mfungo sita, ndani yake kuna ujra mkubwa kwa namna wanavyomtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Ibn Taymiyyah. Imamu Suyuti anasema naye kuhusu maulidi, hiya min albid'i alhasana, ni katika bid'a nzuri, Alladhi, ambayo kwamba yuthabu fa'ilihi, unapata thawabu kwa mwenye kufanya. Wayanbaghi, na inahitajika ala almu'minina, kwa Waislamu, an yudhhira almasarati wa yut'im, wadhihirishe furaha yao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa yut'im, na wapate kulisha watu chakula. Leo tunaambiwa mnaenda maulidini kula pilau. Tumekuja kula pilau kwa sababu wewe hujui faida ya kulisha chakula maskini. Katika Al-Qur'an Al-Karim, watu watakapokuwa wako motoni na wengine wako peponi, watauliza wale watu wa peponi, ma salakakum fi saqar, kitu gani kimewaingiza katika moto wa Jahannam? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Aya nyingine tunaambiwa khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin dar'uha sab'una dhira'an faslukuhu. Makosa yake ni gani? Innahu kana la yu'minu billahi alazim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Wataka nini zaidi hapo? Kulisha watu ni sadaka, kulisha watu ni jambo ambalo litatokoa mimi na wewe kutokana na moto wa Jahannam. Sina mengi ya kuzungumza, hayo niliyozungumza ikiwa nimepata ni jitihada ya walimu zangu na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa nimekosa tutaomba msamaha, tutarekebisha na walimu wetu na maasatidha wataturekebisha pia vile vile. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kikao hichi atusamehe madhambi yetu. Tunamuomba kila mwenye zito lake Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Ambaye